Wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Sawa, naamini kabisa wewe ambaye unaitazama Mkemia TV kuna kitu fulani hivi utakuwa umekipata kama hukuwahi kukipata mahali popote pale kuhusiana na Ibraah. So naamini kupitia haya maongezi ambayo tumepiga story chache utakuwa umepata. So na kutoa kwenye maisha halisi ambayo umehaso na nini, kwa sababu kila mwanadamu lazima ahaso then afuate kwenye ile ndoto yake. Tuje sasa, Ibraah sasa hivi amekuwa ni gumzo mtaani, lakini pia Ibraah amekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Ibraah sasa hivi anafahamika kama msanii mkubwa mwenye talent toka chini ya usimamizi wa Konde Music. Ibraah, wewe ni msanii ambaye unafanya mziki mzuri, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vinatokea. Sasa hivi kuna swala la tuzo na ukiangalia wasanii wa Konde Music kuna zile kategori hakuna hata mmoja. Unafikiri tatizo liko wapi?
Mi niseme tu tuache tu kama ilivyo, kwa sababu huenda Mwenyezi Mungu ndo amepanga hivyo. Yeah, huwezi jua, lakini tumombe Mwenyezi Mungu hao wenzetu ambao wamekuwa nominated katika hizo tunzo, basi warudi na tunzo, kwa sababu watalikuza taifa letu, tutakuwa na sifa nzuri. Yeah.
Uko proud kwa hiyo?
Yeah, of course warudi na tunzo tuzione tu, kwa sababu
Mbona hiyo arudi na tuzo tuzione kama unaiongea kidesign fulani?
hapana sana iongea kidesign vipi?
Kwa hiyo warudi na tuzo.
Yeah, ndo sifa nzuri ya msanii ukiwa nominated basi ushinde, tujue kuwa umeshinda, umeipa taifa heshima.
Heshima.
Yes.
Sawa, ukisikia neno hayakuhusu, kitu gani kina click kwenye kichwa chako? Hayakuhusu.
Hayakuhusu, hayakuhusu.
Mmoja kati ya ngoma ambayo uliimba hayakuhusu.
Oh, ni muda hivyo vitu vishapitaga bana, unajua.
Kinakujia kitu gani kwenye kichwa chako?
Naikumbuka tu ni ngoma yangu, yes. Yeah.
Haijawahi kukuletea shida?
Haijai kuniletea shida yoyote
Kwa nini uliamua kuwa mention baadhi ya watu kwenye ile ngoma?
kwa sababu ilikuwa inatakiwa ni wa mention.
Oh.
Yeah.
Ilikuwa ni lazima.
Yeah.
Kuna wakati unataka, moyo wako unatamani kuzungumza kwa yale ambayo yanatokea kwa bro ama manager ama mtu ambaye amekutoa kwenye huu muziki wako.
Panapohitajika kuzungumza nitazungumza, na pasipohitajika pia nitaacha kama palivyo.
Ukiona mtu anamwataka Harmonize moja kwa moja, what do you feel?
Najisikia vibaya kwa sababu Harmonize, ukimzungumzia Harmonize ni sawa umegusa maisha ya Ibraah, kwa sababu wewe usingemjua Ibraah bila Harmonize. Na imani kabisa usingefanya interview hapa bila Harmonize. So unapomwataka Harmonize ni sawa umemwataka Ibraah. Yeah.
So na wewe huko tayari kuona mtu anamwataka Harmonize?
Siko tayari na siwezi kufumbia macho. Yeah.
Ndio maana ukasema hayakuhusu. Sawa, Ibraah, ulihusishwa kwenye baadhi ya mahusiano na baadhi ya wanawake. Kwanza kuhusiana na yale mahusiano, moja kati ya mtu ambaye baada ya lile vuguvugu kupita na baba na nini na nini na mambo mengi, ukawa una posti picha za Faima, zilikuletea matatizo zile picha?
Sijawahi kuposti kitu chochote kwenye page yangu ya Instagram au katika mitandao yangu ya kijamii kaniletea tatizo lolote.
Okay.
Yeah.
Kuna zile message ambazo tulikuwa tunaona kwamba nitakublock na nini dogo, acha mambo kama hayo. Zile zimekaaje mzee? Eti Ibraah.
Ni kawaida, ni maisha tu. Yeah.
Zimekaaje zile? Hebu tuelezee kwanza. Wewe mwenyewe ulifikiria kwamba utatafutwa na kuambiwa maneno kama yale?
Sijawahi kutafutwa kuambiwa hivyo, na
Tuliona zile DM.
hizo DM zilikuwa ni za vitu vingine kabisa, hazikuwa za
Nitakublock na nini?
ni kuna msanii mwenzetu tu, kaka yetu alimwambia mtu asiposti kazi, basi akiendelea kuposti atamblock hivyo, lakini hakuniambia mimi, angeniface mimi. Yeah.
Ingekuwa balaa.
Yeah, tungeendelea na maisha yetu yeah.
Watoto wale ambao wamekulia mtaani mara nyingi ugomvi wao uishagi kirahisi rahisi. Kwa hiyo ungeendelea tu.
Na sio kawaida, kwa sababu wanasemaga anayekutafuta na wewe mtafute, mkikutana mtajua hapo hapo kinachotokea nini. Hey,
Kuna watu wanasema loko juu msubiri chini, wewe unampandia huko juu.
sasa unamsubiri chini liweje kama hatoshuka?
Lazima umpandie.
Lazima umpandie huko huko juu ya.
Sawa, tuje kwenye muziki ambao sasa unaufanya. Ibraah, umekuwa nyota na juzi kati hapa moja kati ya posti yako ambayo niliona umeposti inasema chui ameingia kwenye anga zangu. Chui ameingia kwenye anga zangu. Sisi kama Wakemia tukaichukua, tukaijumlisha, tukaitoa, tukasema nani anaitwa chui hapa? Tukajua huyu bwana mtu fulani bwana, mbona kama Ibraah bado ana mfatafata chui, kuna tatizo gani?
Chui wanaishi mbugani na ni wanyama wetu Serengeti, Ngorongoro, wapo.
Ni wanyama wenu.
Kwa niliposti kwa sababu unajua sometimes unamisi mtu kutembelea mbugani, lakini huo muda unakosa. Kwa unapoona wanyama vile vile ni vitu adimu mzee. So ukiona mimi nilienjoy kwa kweli, ndio maana nikaposti ile clip, lakini sikumaanisha kitu kingine.
Okay, ila hukumaanisha kitu kingine. Na kwa sababu tunajua kuna msanii anaitwa Chui.
Sasa hiyo ni kwa upande wao. Kwa hiyo mimi nisiposti chui kwa sababu kuna mtu anaitwa chui. Ningeposti chui mtu mngesema ni mtu, lakini yule ni mnyama.
Tukajua si umemlenga Chui Chui bwana. Kwa sababu tulijua zile comment na nini yale mambo ambayo yalipita, tukajua bwana Ibra bado anamwandama bwana Chui kama Chui.
Hapana.
Huna hizo tabia wewe. Sawa, Ibra, naamini kabisa ulienda nchini Marekani. Na baada ya kwenda nchini Marekani maneno yakawa mengi sana. Watu wakawa wanazungumza kwamba bwana we, mziki ama show ambazo zimekwenda kufanyishwa nchini Marekani za Harmonize zilikuwa hazijazi. Ibra, ulikuwepo nchini Marekani. Hebu wathibitishie lolote ambao waambie lolote wa Tanzania ambao hawaelewi kuhusiana na show kufanya nchini Marekani na Tanzania. Lakini pia waambie chochote wale watu ambao walikuwa wanachukua vipande vya show vya Harmonize na kuvipost kwenye peji zao na kuzungumza kwamba show ambazo anafanya Harmonize hazina watu.
Kwa upande wangu mimi sijui naweza nikasemaje, lakini ni ushamba. Alafu kila mtu alipofanya show ameposti show yake na show zinaonekana ni hizi mtu, kwa sababu mtu huwezi kwenda kufanya show afu akashindwa kuposti. Watanzania wenyewe wamejionea kwamba bwana mtu amefanya show, watu walioingia ni wale pale na show ameposti. So ukizungumza tofauti, mimi naona ni watu tu ambao wana vitu vyao binafsi. Huenda kuzungumza kwao kuna watafutia kula, huenda kuzungumza kwao ndo kunamfurahisha mtu. So siwezi jua, lakini naona tu ni watu, baadhi ya watu na maisha yao. So yeah.
Mmoja kati ya posti ambayo aliposti Baba Levo alikuwa akizungumzia albamu ya Harmonize na alienda direct na kusema albamu ni mbovu. Mwambie kitu chochote Baba Levo.
Mimi kwanza tangu nimezaliwa sijawahi kuona hit, sijawahi kuijua hit song ya msanii anaitwa Baba Levo, lakini tangu nimezaliwa, lakini
Toka umezaliwa. Bwana Baba Levo, usijui umesikia ndugu yangu, twende kazi ipo
namjua kwamba ni kaka yangu ambaye yuko kwenye game kwa muda mrefu, lakini sijawahi kujua hit song ya kwake ya.
ya kwake.
Kwa akiniambia mziki album ni mbaya, labda nitafikiria kwa upande mwingine, nitajiuliza labda yeye anajua zaidi, sijajua. Lakini kwa upande wangu mimi naona album ni kali na ni kubwa, kwa sababu kwani mziki ni story ambayo unaiwasilisha kwa watu, na story zake ameandika tu vizuri, ameziwasilisha vizuri, melody kali, beat ni heavy. So mi na kila sababu za kusema album ni kali. Yeah.
So kwa yeye ambaye amesema mbovu ni kwa sikio lake.
Ni kwa sikio lake na kwa upande wake pia.
Tunaona kuna mitandao ya kijamii watu wengi wanajaribu kuzungumzia albamu ya Harmonize na kuzifananisha kati ya albamu ya Harmonize na Alikiba, ipi ni bora, na aliwemo pia Baba Levo pia ni mmoja kati ya mtu pia ambaye amepost. Unafikiri ni kwa nini Baba Levo mara nyingi amekuwa akimzungumzia sana Harmonize?
Yeah. Mi binafsi kaka yangu mwenyewe ashawahi kuniambia kwamba usipozungumzia ujue kwamba hauna jambo. Yaani mtu hawezi kukuzungumzia kama hauna, yani kama haushtui. So
Harmonize anashtua, ndio maana Baba Levo anamzungumzia.
yeah, of course Harmonize ni katika wasanii ambao ukizungumzia wasanii ambao wanafanya mziki mkubwa, Harmonize anafanya mziki mkubwa sana.
Okay.
Yeah, mi tukikaa hata wewe mwenyewe tukikaa hapa tukihesabu wasanii ambao wametoa hit song mwaka huu huwezi kunitajia msanii mwingine tofauti. Yaani mimi nitajie ni nani yani ametoa hit song nyingi kuliko Harmonize.
Tamtaja Harmonize. Okay.
Yeah.
Sawa, Chui aliweza kumtambulisha msanii wake anaitwa Maka Voice, na watu wakawa wana compare sana, wewe Maka Voice, oh, pale kuna Ibra na nini, labda hao watakuwa ndo washindani na nini. Uko tayari kushindanishwa na mtu yoyote kutoka upande mwingine wowote ama lebo nyingine tofauti na Konde Gang? Na unafikiri unaweza kufikia hivyo viwango?
Mimi binafsi mimi sijawahi kushtuka mtu yoyote tangu nimeanza mziki mpaka nimefika hapa, kwa sababu ukizungumzia katika wasanii ambao wamepitia changamoto nyingi, mimi ni msanii ambaye nimepitia changamoto nyingi, lakini naamini kupitia Mwenyezi Mungu. Na wewe kama unanifananisha ni kwa upeo wako wewe. Yeah, wewe nifananishe utakavyonifananisha, siwezi kuchukia, siwezi kukumind ATM nifananisha na mtu fulani, kwa sababu kazi ndo zinaongea. Yeah, kama anafanya mziki mzuri kunizidi, basi na apendwe, kwa sababu tunachohitaji ni kitu kizuri. Yeah, na kama anafanya kitu kizuri zaidi, basi usinifananishe na mtu ambaye hafanyi vizuri. Yeah.
Unataka kufananishwa na mtu ambaye afanya vizuri?
Inategemea, kwa sababu Kuna watu wanakuja nyuma wanaona. Unajua unaposifia kitu, unapochukua kitu kizuri ukafananisha na kitu ambacho hakiwiani, so unatengeneza picha nyingine tofauti, kwa sababu kuna watu wanahitaji kujifunza zaidi ili baadaye mziki wetu uje kukua.
Nidhamu.
Kwa mtu akifanya vizuri msifie tu kwamba bwana amefanya vizuri, huyu ni noma. Sio kama anafanana na fulani, hata kama unajua kuna kitu hakipo sawa. Yeah.
Uko kwenye relationship?
Hapana.
Uko single?
Yeah.
Acha bwana wewe.
Yeah, mimi niko single. Yeah.
Ah, wewe bwana muongo bwana. Kwa nini wakati mwanzo kwa tunaona zile picha picha na nini tukajua bwana huyu ndio wifi yetu bwana?
Na hapana, niko single. Yeah.
Na ni kitu ambacho umeamua tu mwenyewe uwe single sasa hivi.
Kutokana na lifestyle yangu ilivyo kwa sasa hivi, naona kama nikimpa kumdanganya, kwa sababu nitamdanganya mtu. Nitamdanganya mtu alafu nitashindwa kumpa muda, kwa sababu mimi sikumbuki hata, yani sikumbuki hata wiki iliyokatika bila kurekodi nyimbo 3 au 4 wiki moja. Kwa niko busy sana na muziki na nahitaji kufika mbali zaidi.
Uko busy na kazi.
So huo muda wa kuanza kumgaweza, maana mimi ninachoamini inawezekana labda upeo wangu ni mdogo, lakini ninachoamini mahusiano ni kumpa mwenzio muda naye ajihisi kweli ana mtu. So itafika time mimi nitakuwa na kesha studio, ananiambia bana nimekumisi bana, niko studio bana, itakuwa sio vizuri, itakuwa ni kumkirihisha. Yeah.
Hivi ni kweli ulivyotoka nchini Marekani ulirudi ukawa hauko vizuri kiafya?
Hapana.
Watu tulisikia bwana ulipoteza funguo.
Nilipoteza funguo.
Yani Waswahili tunaelewa kupoteza funguo.
Kupoteza funguo vipi yani ndio sijajua.
Hujapoteza funguo?
Hapana, funguo
Ile muda wote unaenda chooni yani.
ya gari nayo. Sijapoteza funguo.
Sio ya gari.
Sasa
Ile ya kwenda chooni mara kwa mara, kwamba tumbo lilikuwa liko kwenye hali nzuri.
hapana, mbona mimi niko sawa? Kama ningekuwa naumwa basi
Kwa hiyo ile story bwana sio ya kweli.
nani kasema?
Tumesikia bwana Mwijaku anatuambia bwana umerudi tumbo linakuuma.
Anasemaje? Hapana. Mimi niko sawa.
Mkemia TV. Hatunaga kazi mbovu.